Maana yake imepita kwenye timu ya
Hata kama aliandikiwa akasoma yeye.
maana yake imepita kwenye timu ya uandishi. Nimeuliza mwanzo tu, alishindwa kusema tu kwamba kuonesha tu integrity na uadilifu kwamba jamani, tunafahamu kama taifa tuna changamoto kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na za COVID-19 pamoja na mshikamano wa kidemokrasia, lakini hata hivyo serikali yangu inafanya wajibu makini kuhakikisha kwamba tunarudi kwenye nafasi nzuri na kuwa taifa la mfano kabisa. Hata angechomekea na nimpongeze kwa mara nyingine rais wa Zambia aliyechaguliwa kidemokrasia.
Ndio.
Yaani alitakiwa kuonesha uadilifu wa haki na uadilifu wa moyo. Sasa lakini ukimuona alivyoongea, nani atamwamini huyu Mulamula? Hawa viongozi wake wote sasa hivi wote watakuwa hawaoni kama kusema uongo ni jambo baya.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niwatie moyo wa Tanzania wanaonisikiliza hapa kwamba ni kweli wa Tanzania ni self-centered sana, Watanzania ni wabinafsi sana.
Ndio.
Hawajali neiba wake akipata shida, hawajali mtu akipata tatizo. Na ni kweli kama mtu alivyoongea, kuna mtu mmoja ametoka kuongea hapa, amesema wamefanya measures mbalimbali kuhusu matukio kadha. Mheshimiwa Lissu alivyokuwa ameshambuliwa kwa risasi, baada ya muda Arusha tulikuwa na uchaguzi wa kata. Mmoja wa regional commissioner akasema kwenye kikao, akasema kama Lissu alipigwa risasi hawakuweza kuandamana, wakijua kura udiwani hawa watapiga kelele mtandaoni alafu watakaa kimya.
Ndio.
Uchaguzi wa 2015 ulikuwa ni uchaguzi ambao tuliibiwa wabunge pamoja na urais, wakatest litmus, wananchi hawakuandamana. Maiti zimeokotwa pembeni mabahari huko. Waziri anatoka na statement, rais anasema hizo labda zimeletwa na kimbunga kutoka Addis Ababa huko. Wakati huo maiti zinaokotwa Farujoni, kuna Farujoni alikuwa anatafutiwa wataalamu wa kumpima DNA. Yaani kuna wataalamu walikuwa wametoka mpaka South Africa kuja kupima, kutafuta wataalamu South Africa kuja kupima DNA ya Farujoni, wakati kuna maiti zilikuwa zinaokotwa zinakusanywa kama mizoga zinakwenda kutupwa ovyo.
Ndio.
Amini ukosefu wa ubinadamu wale wa juu.
Ndio.
Nchi ilikaa kimya, wachungaji wakakaa kimya, kanisa, msikiti likakaa kimya. Uchaguzi wa 2020 watu wameporwa uchaguzi, wamefanya nini? Watu wameumizwa, Zanzibar watu wamekufa, mainland watu wamekufa, wamepigwa, watu wameachwa vilema vya kudumu. Taifa limekaa kimya. Taifa limekaa kimya.
Ndio.
Taifa limeendelea kukaa kimya. Ikaja uvunjaji wa katiba kuhusu wabunge 19 wa Chadema. Inaonekana kama ni tatizo la Chadema, sio tatizo la nchi katiba kuvunjwa. Sasa huu kimya huu, wangekuwa na akili wasinge utake for granted. Yaani ukikaa kimya haina maana ya watu hawaumii. Sasa siku wakierupt wakasema sasa tumechoka na wakafika kwenye tipping point ambao wameshafika, watu watajiuliza hiki ni kile kizazi kilichokaa kimya miaka 30 iliyopita ndo kimeamua kuharibu nchi yao hivi. Kwa usalama ungekuwa na akili, wangekuwa wanashtuka pale uovu unapofanyika hadharani na watu wanakaa kimya, pale wanapoona watu wanafungwa kwa kuonewa alafu watu wanakaa kimya, pale wanapoona chief whip opposition anapigwa risasi watu wanakaa kimya.
Ndio.
Actually tumekaa kimya miguuni, hatujakaa kimya kwenye mioyo yetu. Maana yake kuna vitu vinafutuka. Sasa iko siku na mimi I'm afraid kwamba ukiangalia hilo group la watu ambao hawana kazi, umaskini ulioko hapo nyumbani, kuna siku itatokea bila kuongozwa na Chadema wala CUF wala ACT, watu wataingia barabarani kudai haki, na wale wenye memory za kukaa kimya kwa miaka 10, 15 watawajoin kwa sababu hawatakaa na cha kupoteza.
Ndio.
Watakuwa wamepoteza ramani ya nchi hiyo, na hizo nyumba ambazo wanajenga kwa kujipendekeza kazini, mashamba wanaonunua kwa kujipendekeza kazini, watoto wao kwa corruption wanazotumia kuwapeleka kwenye best school ili waje wafikiri kwamba wanakuja kurahisisha utawala, watakimbia na watakwenda kuwa wakimbizi somewhere. Kwa mimi niwaambie tu watu wa usalama, najua hapa wako wengi kabisa, wengi kabisa, kwamba kilichofanyika leo ni kitu kibaya sana, kwa sababu uongo tuliuzoea sisi nyumbani kwamba unaweza ukachukua picha ya Toyota Surf iliyopigwa na kamera ya kawaida ikaenda kuprintiwa studio ukasema hii ni CCTV camera. Yaani CCTV camera ya Tanzania inatoa beta kuliko za Mossad. Alafu watu wakaona ni kawaida. Sasa leo Ule uongo umeenda kimataifa. Maana yake Tanzania hawawezi kuaminika. Na sasa sio rais peke yake, sio rais peke yake. Kumbuka rais ni image ya nchi. Yaani rais ni image, character ya rais ana influence character kwa society, kwa tunakuwa na social behavior. Yaani rais anaweza akaamua social behavior ya nchi kabisa, social behavior ya nchi kabisa. Sasa wasiwasi wangu ndio huo unaosema, lakini watu wasikate tamaa kabisa, wasikate tamaa wakaona kwamba, wakafikiri kwamba wanachokifanya ama kelele zao hazizai matunda. Actually hata wao kupanic mpaka kwenda kuwa na hotuba kama hiyo ndani ya Senate, ndani ya Umoja wa Mataifa ni kwa sababu ya concern yao katika hizi vyombo, hizi platform mbalimbali za social media, kwa sababu hakuna mainstream media ambayo inasema jambo muhimu sasa hivi kuhusu nchi. Kwa watu wasiwe na wasiwasi kabisa. Nimalizia kwa kusema hivi, Maria,
Ndio.
wakati namalizia kusema hivi, wakati Musa anawachukua wana wa Israeli kutoka Misri, alikuwa anaelekea mahali ambako alikuwa anawaambia twendeni, Mwenyezi Mungu amesema tuondoke hapa twende katika nchi ya ahadi.
Ndio.
Wakati wanaondoka mbele kulikuwa hakuna barabara, kulikuwa kuna bahari. Sasa wakati wanaondoka, jeshi la Farao lilianza kuja nyuma, wakaanza kumtukana Musa. Torati inasema, waambie Musa, wewe unatupeleka wapi bana? Huko mbele ni bahari, si bora ungetuacha Misri tukabaki. Yani wasema hivi wana wa Israeli, watoto wa Israeli wakaanza kutamani makaburi na mbuzi. Tumeacha mbuzi zetu Misri, tumeacha ng'ombe zetu, ungetuacha kule, tungezikwa kule vizuri. Unatupeleka wapi we Musa wewe? Wasema wakaanza kumdhihaki na kumtukana Musa. Yani ingekuwa sasa hivi baba sema wewe baba, wewe boya, wewe una mpango, wewe mwongo wewe. Na Musa alikuwa na kigugumizi. Musa anamwambia twendeni, twendeni. Sasa Musa akakosa majibu, akasema bwana Musa wewe unatupeleka, akasema twendeni, Mungu atajitolea njia. Walipofika mwisho wakakuta kuna bahari, hakuna njia kabisa.
Ndio. Ndio.
Walivyokuta kuna bahari, hakuna njia, jeshi la Farao linakuja nyuma. Wanasema kelele ikawa ni kubwa sana na uzalishaji. Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, wewe ndio ulinipa hii direction, ninafanya nini?
Ndio.
Na hapa niko ndio niko sasa, nimefika kwenye ukingo wa bahari, nyuma maadui, mbele bahari. Musa akiwa anatafuta cha kufanya, Mungu alimuuliza Musa, una nini? Musa hakuwa na kifaru, Musa hakuwa na ndege. Musa akasema Mwenyezi Mungu na fimbo, akasema piga maji chini. Sasa twendeni mpaka tufike mwanzo wa ukingo wa bahari, tukose njia.
Ndio.
Tukikosa njia, tutatumia tools nyepesi sana kutafuta breakthrough. Iko mbele, iko kuna mwanga mkubwa, kuna breakthrough kubwa. Tusikate tamaa, ni kushikamana, kutiana moyo, kupendana na kutokuvunjika moyo, na tuone kila jambo lina kusudi jema kama tukijiorganize proper. Nakushukuru Maria.
Asante sana, nashukuru sana. Thank you very much. God bless. It has been really very nice. Na nashukuru kwa sababu you have ended on a very nice high tone.